Mke wa ALIKIBA ameamua kuomba talaka kwa mume wake, na kubwa zaidi ambalo limeshangaza watu wengi, Amina amepeleka kesi mahakamani katika mahakama ya kadhi huko nchini Kenya, na kikubwa zaidi ambacho kimepelekea Amina kupeleka kesi mahakamani na kuomba talaka inasemekana ni usaliti uliopitiliza, lakini pia kutokuheshimiwa na mume wake na kudhalauliwa na ndugu wa ALIKIBA. Mahakama hiyo ya kadhi imetoa siku 15 kwa ALIKIBA kuweza kujibu mashtaka hayo ambayo mke wake amekwenda kuyafungua katika mahakama hiyo, na kama zikipita siku hizo 15 ALIKIBA hajaweza kutokea au kujibu chochote, kesi itaendelea katika mahakama hiyo ya kadhi, wataendelea kumsikiliza Bi Amina na mwisho wa siku hukumu itatoka hata bila ya ALIKIBA kusikilizwa. Hicho ndicho ambacho kimebainishwa kwa mujibu wa gazeti la The Star lililoko huko nchini Kenya, ambalo limeandika habari hiyo ya Bi Amina Rikesh, mke wa ALIKIBA. Inasemekana kwamba Ali amezidisha usaliti, yani ALIKIBA amekuwa akimsaliti mke wake, na ni usaliti ambao unaonekana kama umekuwa endelevu. Yani unajua mtu anaweza kusaliti mara moja akasamehewa, lakini mwisho wa siku akaendelea akaendelea, jambo ambalo kwa mwanamke linakuwa linamuumiza, na ukizingatia wana watoto wawili kwa sasa. Na kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa, amekieleza Amina katika mahakama hiyo ya kadhi, Amina anadai kwamba usaliti au vitimbwi vilianza kutokea miezi 6 tu baada ya kuolewa. Yaani ile mwaka 2018 toka walipofunga ndoa, miezi 6 baadaye vikaanza vitimbwi sasa. Ali anamsaliti. Familia ya Ali wamekuwa wanamfanyia vituko sana. Yaani anasema hajawahi kupata amani alipokuwa ukweni kwake jijini Dar es Salaam. Yaani wamekuwa kama vile wanamdharau, wanamchukulia kawaida sana, hali ya kuwa ni mke wa kaka yao. Na hii kama unakumbuka, ni kurejeshe nyuma, ziliwahi kutoka story kwamba Ali amekuwa akiishi na wandugu wake wengi sana pale nyumbani. Imekuwa sababu ya Amina kutokuwa na amani na kumpelekea msongo wa mawazo. Ali alikuja akazijibu zile tuhuma kipindi kile bado Diva yupo Clouds, akafanya naye interview, akaeleza, akasema ni kweli mimi ninaishi na ndugu zangu nyumbani, siwezi kuwafukuza, lakini sio kwamba ni wote wanakaa pale nyumbani, ila sio sababu ambayo imefanya mke wangu ameondoka. Kwa hiyo ni mwaka 2020 ndo habari hizo zilitoka, lakini kumbe haya mambo yana muda mrefu. Amina anasema baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza yule Kian, ilikuwa ni Februari 19 mwaka 2019, ALIKIBA alikuwa anamwacha nyumbani bila hata kumwachia chakula, na ukizingatia alikuwa amejifungua, haachiwi pesa ya chakula, hajaliwi, akaa anaachwa tu pale nyumbani kwa kina ALIKIBA, ambapo kuna familia yake, dada yake Zabibu, sijui Abdukiba, mama yake na ndugu wengine ambao wamekuwa wakiishi nao. Kwa hiyo kile kitendo kilimsababishia, kama mzazi, unajua anapokuwa amejifungua anahitaji kuhudumiwa huduma nzuri, lakini mzazi amejifungua anapitia msongo wa mawazo, mume amwachii pesa ya chakula, so vile vitu kwa Amina vimemuumiza sana. Lakini mbali na hilo, Amina amedai mahakamani anahitaji shilingi 200,000 za Kenya, ambazo ukipiga hesabu kwa pesa ya Tanzania ni kama milioni 4 na pointi kadhaa kila mwezi kwa ajili ya matumizi ya watoto na yeye binafsi. Na amesema ALIKIBA atahitajika kuwahudumia watoto, kugharamia matibabu pale ambapo watapata maradhi. Yaani ile milioni 4 itakuwa tu pembeni, ila ikitokea mtoto ameugua Kian au Kamran, itabidi ALIKIBA aweze kutoa pesa pembeni ya kuweza kuwahudumia. Kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa, Amina aliweza kuiomba mahakama hiyo katika kesi hiyo ambayo ameifungua. Kwa hiyo wifi anahitaji milioni 4. Jamani, hivi milioni 4 ukiichukulia, bado pesa ndefu sana yani, wajua, Lakini hatuwezi kujua, yeye ndiye anajua mfuko wa mume wake. Kwa hiyo labda ameomba hivyo, anajua mume wake anaingiza pesa kiasi gani. Lakini mbali na hilo, Amina ameeleza sababu kubwa ambayo imekuwa ikimuumiza. Amina anadai amekuwa akitukanwa sana, yani familia inamtukana, ndugu, na usaliti uliopitiliza. Yaani inaonekana pale ndugu zake, sijui mawifi, mama mkwe. Kuna kipindi fulani ilisemekana kwamba mama mkwe amekuwa na gubu, hadi Mange Kimambi aliwahi kuandika taarifa hiyo kwamba mama yake ALIKIBA, yani ni bora mama Dangote ambao watu huwa wanamuona wanasema ana gubu, lakini mama ALIKIBA limepitiliza. Yaani amekuwa akimnyanyasa mkamwana wake. Sasa imebainishwa kwamba Amina anadai amekuwa akitukanwa sana na mume wake hajali. Anasema ni mara nyingi, mara kadhaa wamekuwa wakikalishwa ili kuweza kupata suluhu ya ndoa yao, lakini ni tabia ambazo zimekuwa zikijirudia, haziishii pale, zinaendelea. Kwa hiyo kile kitendo yeye binafsi kimekuwa kikimuumiza sana sana sana. Na katika kesi hiyo ambayo Amina ameifungua, amesema usaliti huu na vitu hivyo au vitimbwi ambavyo vimekuwa vikisababishwa na familia ya ALIKIBA na ALIKIBA mwenyewe vimempelekea msongo wa mawazo. Kwa hiyo anaona anahitaji talaka mapema tu kwa sababu anapata sana msongo wa mawazo, kitu ambacho kinaweza kumpelekea akapoteza maisha. Kwa hiyo ni bora aweze kupewa talaka yake mapema ili aweze kuendelea na maisha yake. Na kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imeandikwa, kumbe Amina alifungua kesi, ilikuwa ni Januari 8 mwaka 2021 ndipo ambapo Amina alifungua kesi akidai kutoheshimiwa. Yani kesi aliipeleka kwa sababu mume wake amekuwa hamuheshimu. Na wana mtoto mdogo kama unakumbuka, mbali na yule Kian ambaye alijifungua, wana mtoto mwingine mdogo anaitwa Kamran. Kwa hiyo mbali na kumzalia watoto wawili, lakini Amina anasema amekuwa haheshimiwi, kitendo ambacho kwake anaona sio sawa kama mke. Ali amekuwa akifanya vitendo ambavyo hatakiwi kuvifanya mtu ambaye tayari ameoa. Kwa hiyo jambo kama hili kwa upande wa Amina linamuumiza sana. Pamekuwepo na story mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandikwa katika mitandao kwamba Ali amekuwa ana date na watu tofauti tofauti. Mange pia aliwahi kuandika kwamba alivyoenda kule Marekani, sijui Ali alitakaga waweze kufanya mambo ya kikubwa, lakini baadaye ALIKIBA alijibu Mange alikuwa anatania. Na mbali na hivyo, kuna binti mmoja ambaye amekuwa akihusishwa kwamba ana date na ALIKIBA. Kuna mwingine ambaye alionekana kwenye gari yake, kuna video ziliwahi kutrend akiwa kwenye show Arusha, ikadaiwa kwamba eti Ali alikuwa ana date naye, na tulionaga reaction ya Amina ikawa kama sio nzuri, kama alipaniki fulani hivi, akaanza kuandika vitu kupitia Insta story yake ambavyo vikawa sio vizuri. Na kuna binti mmoja ambaye amekuwa akihusishwa, naona tu katika mitandao wanamzungumza, anauza nguo anaitwa Nifa Outfits. Amekuwa akisema oh, Nifa ana date na ALIKIBA, ingawa sijajua ina ukweli kiasi gani, ila imekuwa ikisemekana kwamba amekuwa akidate na ALIKIBA, lakini kwa Ali hajawahi kuthibitisha wala Nifa hajawahi kuthibitisha hilo kwamba wawili hao wapo katika mahusiano, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikipostiwa huko kwenye mitandao. Sasa mbali na Amina, taarifa yake kutoka katika mahakama ya kadhi huko nchini Kenya, kuna bandiko ambalo aliliposti kupitia Instagram page yake. Nadhani hapa pia alikuwa akiendelea kuthibitisha kile ambacho amekifungua kule mahakamani, yani kutokuheshimiwa. Aliandika kwa Kiingereza na Kiswahili chake kwa kinasema hivi: kujiheshimu kwako lazima iwe na nguvu zaidi kuliko hisia zako. Vinginevyo utajikuta unavumilia watu wanaodhalilisha utu wako kwa sababu tu unawapenda. Unapaswa kuamua kwamba jinsi watu wanavyokutendea ndivyo itakavyojulisha maamuzi yako zaidi ya jinsi unavyopenda. Lazima ujiheshimu vya kutosha kuweka viwango vya juu kwa mahusiano yako na kuamua kwamba wakati watu wanakulazimisha kuchagua kati ya ustawi wako na wao, watapoteza kila wakati. Afadhali urekebishe maisha yako kwa kutokuwepo kwao kuliko kupunguza viwango vyako ili kukidhi ukosefu wao wa heshima. Hicho ndicho ambacho alikiandika. Ukisoma kwa ukaribu hichi alichokiandika, anamaanisha kujiheshimu kwako lazima iwe na nguvu zaidi kuliko hisia zako. Haijalishi ni mtu unampenda kiasi gani, lakini kama atakuvunjia heshima inabidi uangalie kwanza upande wako. Nadhani hichi ndicho alichokuwa anamaanisha kwamba ni kweli anampenda mume wake, wamezaa watoto wawili, anamheshimu Ali, lakini mbona kama kile anachokitoa hakipati? Ali amezidisha usaliti, familia imezidi kumtukana, labda kumfedhehesha, inakuwa sio poa. Kwa hiyo ni bora ajitoe ili aweze kuendelea na maisha mengine, aweze kuwa na amani kuliko kuendelea kuwapenda watu ambao wao hawaonyeshi kumheshimu na kumjali hata kama anawapenda kiasi gani. Kwa hiyo hicho alichokiandika nadhani alikuwa anamaanisha hivyo. Sasa kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini kubwa zaidi ni ndoa yake na mume wake ALIKIBA. Kiukweli watu katika mitandao wanaumizwa, wanasema Ali ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijiheshimu na watu walikuwa wanatamani kuona ndoa yao ikiendelea kwa amani. Vipi tena haya mambo ya kupelekana mahakamani katika mahakama ya kadhi, na ni siku 15 tu ndo zimetolewa Ali aweze kujibu tuhuma ambazo mke wake amezipeleka pale mahakamani. Ikitokea hajaweza kujitokeza au kujibu mashtaka hayo ndani ya siku 15, basi kesi itaendelea na kuweza kutolewa talaka hata kama yeye hatokuwepo mahakamani wala hatoshiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wacha tuone kinachoendelea huko mbeleni, tutazidi kufahamisha mengi namna ambavyo kesi hii itakuwa inaendelea, lakini habari ya ALIKIBA na mke wake ndio hiyo ambayo nimekuletea. Nimeona comment nyingi sana watu, Fatma vipi tena, mbona hujatuletea issue ya ALIKIBA? Nilikuwa naendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi ili tuweze kujua kiundani na niweze kukuletea kitu ambacho kitakufanya uweze kuelewa kwa uzuri kabisa. Drop comment yako sehemu ya comment.